Mheshimiwa Mwenyekiti, meza kuu na wageni wote waalikwa, sasa namkaribisha tena mkurugenzi akiwa pale pale ili aweze kumkaribisha mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi afanye lile tukio ambalo lilituleta, na pembeni yake pale ya pembeni patakuwa na boksi lile ambapo atakwenda kubonyeza kitufe baada ya kutamka na kutangaza ratiba ya uchaguzi. Tutamhesabia, patakuwa na shangwe mahali hapo. Nitaomba tunyanyue bendera zetu tuashirie kwamba Tanzania kwa mara nyingine inaingia tena kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na mbio zikianzia hapa kwa takribani ya miezi mitatu na wiki moja kabla ya siku ya uchaguzi. Karibu mkurugenzi wa uchaguzi na katibu wa tume ili umkaribishe mwenyekiti aweze kututangazia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, naomba itifaki niliyotaja awali iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikisoma pamoja na kifungu cha 49 kifungu cha kwanza na cha 68 kifungu cha kwanza vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Bunge na Madiwani namba 1 mwaka 2024. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba kukualika uweze kufika hapa kuutangazia umma wa Tanzania ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na madiwani kwa Tanzania bara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kukaribisha. Karibu sana.
Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuirejea itifaki ya kuwatambua wote mliohudhuria kama nilivyowatambua katika maelezo yangu ya awali. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyonayo chini ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 kidogo cha kwanza a na kifungu cha 68 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 inatangaza ratiba ya uchaguzi wa rais na wabunge katika Jamhuri ya Muungano na wadiwani na madiwani kwa Tanzania bara kwa mwaka 25 kama ifuatavyo. Tarehe 9 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais. Pili, tarehe 14 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Tatu, tarehe 27 Agosti 2025 itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, uteuzi wa wagombea ubunge na uteuzi wa wagombea udiwani. Nne, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 28 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania bara. Tano, tarehe 28 Agosti 2025 hadi tarehe 27 Oktoba 2025 kitakuwa kipindi cha kampeni za uchaguzi kwa Tanzania Zanzibar ili kupisha kura ya mapema. Na tarehe 29 Oktoba 2025 siku ya Jumatano itakuwa ndiyo siku ya kupiga kura. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tume inatoa wito kwa wadau wote ikiwa ni pamoja na wananchi kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo yatakayotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.